Karibu mtazamaji wa UoI Digital katika kipindi maalum ambapo tutakwenda kuzungumza na rais wa klabu ya wapinga rushwa ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, Mohamed Musa, ambaye pia ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu anasomea kozi ya sheria. Lakini wewe pia mtazamaji wetu wa thamani unaweza kushiriki nasi kwa kuweza kulike, kucomment, kushare na kusubscribe katika chaneli ya UoI Digital ili kuweza kupata notification ya vipindi mbalimbali ambavyo vinaendelea hapa ndani ya studio za UoI Digital. Mohamed, karibu sana ndani ya studio za UoI Digital.
Naam. Asante sana. Asante sana.
Unajisikiaje kuwa ndani ya studio?
Najisikia vizuri sana. Naam.
Sawa. Ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa tumeona kuna klabu ya wapinga rushwa imeweza kuanzishwa.
Naam.
Kwa nini klabu hii imeanzishwa ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa?
Aha. Klabu ya wapinga rushwa imeanzishwa ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa kwa madhumuni ya kupinga na kupambana na rushwa, sio ndani ya chuo tu, hata nje ya chuo pia, kwa maana ya kwamba hapa kwa hapa ndani ya chuo tutaweza kupokea malalamiko, lakini pia kutoa elimu jinsi gani ya kupambana na kuweza kuizuia rushwa ili isiwepo kabisa ndani ya chuo. Lakini elimu ambayo tunaitoa kwa wale members wa club, wao tunaamini kwamba wataenda kuwa mabalozi wazuri huko wanapoenda. Kwa hiyo wao pia wataenda kufikisha ujumbe au elimu kuhusiana na namna ya kuipinga rushwa na kuweza kuitokomeza.
Okay. Kwa hiyo ukiachana na Chuo Kikuu cha Iringa, je, kuna sehemu zingine ambapo kuna klabu hii, labda vyuo vingine au sehemu zingine?
Naam, hii klabu ipo na sio vyuoni tu, sio vyuoni tu. Hizi klabu zipo mpaka kwenye shule za msingi, sekondari na ngazi ya chuo kiujumla. Lakini pia ukiachana na hii ya hapa, ipo kuna katika shule za sekondari tunaweza tukuchukulia mfano shule ya Ifunda, Ifunda Girls, pale pia klabu ipo. Lakini pia chuo cha RUCU ipo hii klabu na sehemu nyingine nyingine pia, hata kwa sehemu ambazo sio vyuo wala shule zipo hizi klabu.
Okay. Na ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, klabu ya wapinga rushwa, mpaka sasa mna wanachama wangapi?
Na mpaka sasa tuna wanachama zaidi ya 200. Mpaka sasa tuna wanachama zaidi ya 200, lakini pia wanazidi kuongezeka siku baada ya siku kutokana na mafunzo na morali ambao wanakutana nao kwa wenzao ambao washajiunga. Kila siku tunazidi kupokea wanachama wapya.
Hongereni sana.
Shukrani sana.
Na tumeona kwamba siku ya Jumamosi ambayo itakuwa tarehe 18
Nane. Na.
tutakuwa na semina.
Na.
Sasa semina hii italenga kusaidia nini hasa?
Aha. Semina ya tarehe 18, kwa sababu moja ya changamoto kwanza inalenga, kwa sababu moja ya changamoto kubwa ambayo tumekutana nayo, kuna baadhi ya wanafunzi walikuwa hawafahamu uwepo wa hii club. Kwa hiyo tunaitambulisha kwa wanafunzi wale ambao walikuwa wanaifahamu na ambao pia walikuwa hawaifahamu, ili wafahamu uwepo wa hii club na kazi zake, lakini pia kutoa elimu kuhusiana na masuala ya kupinga rushwa na kuweza kupambana nayo, lakini pia mtu akikutana na changamoto hiyo ndani ya chuo afanye nini, lakini nje ya chuo pia afanye nini.
Mfanya jitihada gani mpaka sasa ili kuweza kualika watu wengi zaidi katika semina hiyo ambayo itafanyika siku ya kesho, ili watu wengi waweze kuhudhuria na waweze kunufaika na semina hiyo ambayo mtaenda kuifanya?
Aha, shukrani sana. Jitihada tulizofanya zipo, ikiwemo kwa hapa chuoni tumeshapita madarasani kuambia wanafunzi madarasa tofauti tofauti, lakini pia tuliandaa posta ambazo zinasambaa kwa njia ya WhatsApp kwenye magrupu tofauti tofauti kwamba itafanyika hiyo semina hapa chuoni, lakini pia kuna kadi za mialiko maalum ya pia zinapelekwa kwa baadhi ya watu ili waweze kufahamu uwepo wa semina hii siku ya tarehe 18 mwezi wa 5 2024.
Na kwa siku hiyo ya kesho ambapo kutakuwa na semina hii, labda mtazamaji angependa kufahamu ni nani yaani mgeni rasmi atakuwa nani, kutakuwa na nini katika muda wote, kwa sababu inaanza saa 4 mpaka saa 8, sivyo?
Na. Na.
Sasa mtazamaji angependa kufahamu nani atakuwepo, kutakuwa na nini na vitu kama hivyo.
Aha, sawa. Tutakuwepo viongozi wa hapa chuo, lakini pia atakuwepo mlezi wa club, lakini pia watakuwepo maafisa wa TAKUKURU mkoa ambao wao ndio ambao wata host zaidi hii shughuli au hii semina, ili watu wapate mwanga zaidi na kuweza kupata majibu ya maswali mengi zaidi kuhusiana na hii club na mambo ya rushwa kiujumla.
Je, kuna vitu vya ziada ambavyo vitakuwepo tofauti na hivi?
Burudani japo hazitakuwa nyingi sana, lakini burudani, na cha kuahidi zaidi ni kwamba watakaofika hawatajutia wala hawatawahi kujutia kuja kwenye semina nyingine za klabu ya wapinga rushwa hapa Chuo Kikuu cha Iringa.
Na sasa kwa wanachama ambao tayari ni wanachama wa klabu ya wapinga rushwa hapa Chuo Kikuu cha Iringa,
Na.
je, wanaweza kuwasiliana vipi au wanaweza kushirikiana vipi na viongozi wa klabu ya wapinga rushwa katika mkoa wa Iringa kama kuna viongozi ambao wapo?
Aha, kwa wanachama wa klabu wao huwa tunakuwa ukiachana na hii semina, pia kutakuwa na vikao vya mara kwa mara ili kuweza kubadilishana mawazo mawili matatu na kupeana elimu ambayo wao watatufikishia vitu ambavyo maybe wanahitaji kufahamu au kuna changamoto ambazo wanaziona ili tuweze kuifikisha klabu mbele, lakini pia tuweze kufika mbali zaidi.
Lakini pia tumeona kwenye tangazo lenu kwamba ili uwe mwanachama hai wa klabu ya wapinga rushwa inabidi utoe shilingi 3,000 ada ya wanachama.
Na ada ya wanachama.
Sawa, ada ya wanachama shilingi 3,000.
Na.
Sasa kwa mtu ambaye haelewi au hana ufahamu mpana kuhusu hiyo ada ya wanachama, inaweza ikamsaidiaje yeye? Hapo unaweza kutuelezea mtu anapolipia ada hiyo itamsaidiaje?
Aha. Ni swali zuri ndugu mwandishi, na ningependa kulijibu kama ifuatavyo kwamba ile shilingi 3,000 inatumika kuendesha shughuli za klabu. Nikizungumzia shughuli za klabu, nazungumzia kwa mfano hizi semina ambazo zinafanyika. Tuchukulie mfano kwa semina ya kesho, kutakuwepo kuna maji, labda kutakuwepo kuna kitu ambacho wao watapata ili wakifika kwenye semina wasiweze kutoka bure. Lakini pia kuna mambo ya mziki, speaker, sijui nini, vitu kama hivyo. Ndio ile shilingi 3,000 yao inatuwezesha sisi kulipia na kufanyia shughuli kama hizo za kuendesha club. Lakini pia kutakuwa kuna kutoka nje ya chuo kwenda kutoa semina sehemu mbalimbali. Ile shilingi 3,000 labda tunaenda sehemu ambayo nauli ni shilingi 2,000, kupitia 3,000 yake ambayo yeye ameitoa atawajibika kuchangia kiasi tena kingine kidogo ambacho yani tuseme nusu tutachangia sisi, nusu ataitoa yeye. Ile nusu ambayo tutachangia sisi inatokana na shilingi 3,000 ambayo yeye ameitoa.
Okay.
Na
Na ndani ya hiyo 3,000 huoni kama ni ndogo sana kukidhi gharama za uendeshaji wa klabu, semina kama hivyo ulivyosema?
ya, ni kweli unachokisema, shilingi 3,000 ni ndogo sana, kwa sababu vitu vingi vinahitaji pesa kwenye uendeshaji, na wapo baadhi ya wanachama wao wenyewe wameshakiri kwamba mbona pesa ya ada ya wanachama ni ndogo sana kulingana na shughuli za klabu ambazo zinafanyika na ambazo mnategemea kuzifanya. Lakini hapa chuo walengwa wakubwa kufikiwa ni wanafunzi. Wanafunzi wanatoka katika hali tofauti tofauti. Kuna ambao wanatoka kwenye maisha ya juu, maisha ya kati na maisha ya chini. Sasa tukiweka kiwango ambacho kinaweza kikawa kikubwa kidogo, yule mtu wa hali ya chini au hali ya kati anaweza akapata tabu kuweza kujiunga na club. Lakini shilingi 3,000 nafikiri ni kiwango ambacho ni reasonable na ni affordable, mtu yeyote anaweza akakilipa.
Sawa.
Na.
Na kwa mwanafunzi ambaye bado hajajiunga na klabu ya wapinga rushwa hapa ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, je, kuna utaratibu gani ambao umeupanga ambao unaweza ukamsaidia yeye kuweza kujiunga na kuwa mwanachama hai wa klabu ya wapinga rushwa ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa?
Na. Aha. Utaratibu wa kujiunga ni kama ifuatavyo. Kwanza, kitu cha kwanza atawajibika kulipa hiyo shilingi 3,000 ya kuendeshea shughuli, lakini baada ya hapo hiyo shilingi 3,000, kwanza samani, naomba niongezee hapo, hiyo shilingi 3,000
Sawa.
Hailipwi mkononi, na kuna lipa namba ambayo itaendelea kusambaa ili anahitaji kulipa aweze kulipa kupitia hiyo lipa namba. Lakini akishailipa, atakapokuwa mwanachama hai, kuna grupu lipo la wanachama wa klabu ya wapinga rushwa hapa Chuo Kikuu cha Iringa. Ataungwa kule ambapo kama kutakuwa kuna semina au kuna kitu chochote kinachohusiana na klabu ambacho kinahitaji labda kukutana au kudiskasi au kufahamishana baadhi ya vitu, lile grupu ndo madhumuni yake makubwa sana.
Lakini pia nimeona kwamba watu wanasajiliwa kwa njia ya kielektroniki. Hii imekaaje?
Nafikiri tupo kwenye ulimwengu wa digitali.
Ndio.
Na sasa kama tupo kwenye ulimwengu wa digitali, basi inabidi tuendane na mambo jinsi yanavyokwenda. Kwa hiyo kwa kulitambua hilo, na ndio maana tumeweka pia hiyo mfumo wa kusajiliwa kielektronic, ambapo data zake zitatunzwa kwenye website ya club, ambayo kesho na kesho kutwa yeye data zake akihitaji, yani ikihitaji kupitiwa data zake labda au vitu vyovyote kuhusiana na yeye vitakuwepo. Na tunafahamu kwamba data ikitunzwa kielektroniki kidogo inakuwa ni ngumu zaidi kuharibika, tofauti na tukiwa tunatunza hivi kawaida, japo tunatunza kwa njia zote mbili.
Na kwa mtu ambaye sio mwanafunzi, mwananchi wa kawaida, anawezaje kujiunga na chama na klabu ya wapinga rushwa?
Aha. Sasa kama nilivyosema hapo awali kwamba klabu ya wapinga rushwa zipo nyingi, haipo hapa tu Chuo Kikuu cha Iringa, lakini kwa hii ambayo ipo ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, walengwa wakubwa ni wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Lakini kwa ambaye sio mwanafunzi anaweza akatuona sisi viongozi tukamwasisti yeye kujiunga kwenye klabu ambazo zipo karibu na yeye. Lakini pia haikatazwi kushirikiana na sisi kwa sababu sio mwanachama. Hapana. Anaweza akawa sio mwanachama au ni mwanachama wa klabu nyingine, lakini tukashirikiana kwa sababu jukumu la kupinga rushwa na kuitokomeza ni jukumu langu, lako na lake pia, ni letu sote.
Na itakuwaje kwa mtu ambaye anapenda kujiunga na klabu ya wapinga rushwa lakini hana ada ya wanachama ya shilingi 3,000? Mnaweza mkamsaidiaje mtu kama huyo?
Kama ikithibitika kweli hana uwezo wa kuilipa, basi tutamsaidia, tutaweza kumuunga ili aweze na yeye kushiriki na watu wengine katika mapambano dhidi ya rushwa. Lakini kama ikithibitika anao uwezo wa kulipa lakini ni mdogo, atapewa basi utaratibu wa kuweza kulipa kwa awamu.
Na kwa kumalizia sasa, ungependa kumwambia nini mtu ambaye bado hajajiunga na klabu ya wapinga rushwa ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa?
Ningependa kumkaribisha kwanza aweze kujiunga, kwa sababu hii club ina manufaa mengi sana sana sana. Anaweza asione faida zake leo, lakini akaja kuziona baadaye wakati ameshachelewa. Sasa kwa nini aje kuona faida ya kitu muda ambao amechelewa wakati alikuwa na nafasi? Namkaribisha sana ajiunge, kwa sababu ukiachana tu na elimu na semina na kila kitu ambacho kinatolewa na club, mwisho wa semester huwa tunakuwa na mahafali, ambapo katika mahafali hayo kwa kila aliyekuwa mwanachama wa club atapata cheti chake yeye binafsi, na hatukitoi sisi, kinatoka mkoani. Kila mtu cheti chake kinakuwa na namba yake. Kwa hiyo ikiingizwa ile namba zinasoma details zake yeye kwamba alishawahi kuwa mwanachama wa klabu ya wapinga rushwa katika Chuo Kikuu cha Iringa mwaka fulani mpaka mwaka fulani, ambako cheti kile kinamuongezea pia sifa katika maombi ya ajira. Hatusemi kwamba ni 100% ukiwa na cheti utapata ajira, hapana, ila kile cheti kinakupa nafasi zaidi ya kuweza kupata ajira huko mbeleni. Naweza nikatoa mfano, Kuna baadhi ya watu ambao tulishawahi kuwaambia wajiunge, tukawapa na faida, lakini hawakuiona faida kwa muda huo. Lakini kwa sasa hivi wanarudi kuja kuomba waweze kujiunga walau wapate hata kile cheti. Kuna baadhi ya ajira wamekosa kwa sababu hawana tu cheti cha klabu ya wapinga rushwa, lakini hatuwezi tena kuwasaidia kwa sababu sio tena wanafunzi wa klabu ya wapinga rushwa hapa Chuo Kikuu cha Iringa. Kwa hiyo ninawakaribisha sana sana wanafunzi wote waweze kujiunga na waweze kupata hiyo vyeti viweze kuwasaidia.
Naam, na hivi ndivyo tunavyohitimisha kipindi hiki maalum ambapo tumezungumzia mambo mengi mbalimbali kuhusiana na klabu ya wapinga rushwa ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Na tumeweza kuzungumza mambo mengi sana, tumeona manufaa ya kujiunga na chama hiki na pia jinsi tunavyoweza kujiunga na klabu hii. Ulikuwa nami Boaz Martin, lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na mgeni Mohamed Musa. Nikusihi tu endelea kufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram na YouTube @UoIDigital. Lakini pia endelea kufuatia vipindi mbalimbali vinavyoendelea hapa katika chaneli ya UoI Digital.